My guys, leo nimekuja kuelewa vizuri ni kwa nini Kanyari anashindanga all the time akiongelea mambo ya Betty Bayo. Akisema, mnakumbuka there was a time alisema eti Mungu hata angenichukua awache Betty Bayo alee watoto. Hii, watu wangu, juzi Kanyari tuliona amebaia watoto wake nyumba ya 90 million. Na for sure Sky akaenda pale akatuonyesha house tour. Akaenda pale akalala pale siku moja. But ni nini hizi Kanyari anasema? Unajua
Sasa ikiwa nimenunulia watoto nyumba ya 90 million hapo na hata hawakai kwa hiyo nyumba, wanazunguka zunguka tu. Hiyo nyumba ina
tunaonanga Kanyari anaenda kwa kanisa and unajua tunaonanga Kanyari ati oh, kila Sunday anaenda kwa kanisa yake. Anaanza kuongelelea about watoto wake, anasema vile watoto wake aliwafanyia shopping sijui ya pesa ngapi, anasema vile sijui Sky amecomplain kuhusu sijui shopping, sijui vile. Watu wangu, huyu Kanyari anaumianga. Huyu Kanyari maybe anashindanga vile ata address watoto wake, maybe anaona akisema hivi watakasirika. Unaona? So anafanya vitu akiwa kwa umbali sana, unaona? That's why mnaonanga akishinda kusema, oh, Betty angeachwa mi ningekufa juu mi nimefanya mambo mingi mbaya, mi ni mtenda dhambi, ningechukuliwa Betty awachwe. Kwa nini? Alee watoto. Hata yeye mwenyewe ana feeling like watoto wake kwenye wako na huyo Tash, huyo stepfather. Eh? Najua mnampenda cause of course amekaa na wale watoto vizuri, hatukatai. Hana ubaya na watoto. Cause angekuwa mtu mbaya wangekuwa washarudi kwa baba yao. Ni mzuri, lakini ana feel kuna tu gap iko, kuna tu gap iko. Kuna tu gap iko. Juu niliwaambia ni mimi niliwaambia hata we mwenyewe uwachie watoto wako mama yako. Sio ni wajukuu wake. Pia wao wenyewe watafeel ile love. Kuna love ya mzazi. Kuna love ya biological parent. Mzazi damu damu. Unaona? So hivyo ndo Kanyari anafeel. So alienda pale church akasema nini? Nimenunulia watoto nyumba ya 90 million but hawataki kukaa kwa ile nyumba. Kazi yao ni kushinda wakitangatanga huku na huku. Anaongea indirect, na ndio maana ninawaambia kuwa ni kama anaogopa watoto, anaweza sema kitu au anaweza sema kitu waanze wamkasirikie. Mnakumbuka last time wakati wa trip ya UK, Kanyari alisema nini yeye mwenyewe na mdomo wake? Alikuwa amekata hiyo maneno ya trip, but akarudi tena akaona Sky amekasirika, atamkosea, ndio akachange mind. Yaani anakaa ni kama mtoto anataka tu kumcontrol. Kanyari anakapitia ni vile tu atakangi kufunguka. Ama maybe upate Kanyari yako strict na wale watoto watakaki kwenda kukaa pale na yeye like kwa nyumba moja, unaona? Alisema nyumba iko lakini wafanyikazi ndo wanakaa pale. Wafanyikazi ndo wanakaa kwa ile nyumba. Na tuliona Sky pale ameenda amepika, akatufanyia ustua. Sisi tukadhani washaenda kule, lakini bado wapi. Sasa ni kama walienda kule wakalala hiyo siku moja wakarudi tena kwa Tash. Na watu wanashindwa nini? Huyu Tash kwani ako na nini? Na huyu Tash ni nini hiyo yenye inamweka pale? Nini hiyo yenye like hataki kuacha wale watoto? Hadi sasa anaona watoto washabaiwa nyumba lakini bado ako tu pale. Ako tu pale. Na nasemanga saa zingine watoto ni mama. Watu wangu, watoto ni mama. Hata huyo Kanyari, hata huyo Tash. Kuna ile malezi Betty Bayo alikuwa amepea wale watoto. Wao wenyewe hawezi fikia hiyo kiwango. Mnakumbuka juzi Sky amekuja akafanya video pale kwa YouTube akituambia kuwa leo ana respond to comments. Kwa mara ya kwanza hajawahi ku respond to comments. Mama yake nakumbuka kuna wakati alikuja akatuambia yeye ndo ucontrol account za Sky. So Sky aonangi any comments. But ile time Betty alipass ama alipumzika, Sky Alikuwa yeye mwenyewe ndo anajicontrolia accounts zake, so any comments, anything, kila kitu anaona. Ndio that's why juzi mko na zile vituko alikuwa anafanya fanya pale akisema she's old enough, anaweza make decisions zake. Watu wangu, mkasikia vile alikuwa anaongelesha babake huyo stepfather. Mpaka watu wakamwambia hata kama hebu a respect Tash. Guys, huyu msichana amechange, huyu msichana amebadilika. Betty akiwa live, Sky alikuwa mtu tofauti na venye ako sahi. Sahi ako tofauti kabisa kabisa. Ule mtu anapaswa kukuwa na wao sahi ni shosho yao. Shosho yao yuko. Hatujui what happened. After ashaambia Kanyari achukue watoto wakae na wao, Kanyari akashindwa, akakuja akatuambia kuwa yeye na Tash wako sawa, watoto watakaa pale. Hatujui what happened, maybe shosho alikasirika na akachange mind. Akasema akae. So watu, mambo ni mingi. Huwezi elewa, huwezi elewa. Na kila kitu inafanyikanga tu na reasons. Hatujui ni kwa nini Mungu alichukua Betty. Betty na ambaye alikuwa anamtumikia, Betty na ambaye alikuwa anamwimbia nyimbo, Betty ambaye alikuwa anaimba nyimbo mpaka wewe mwenyewe ukizisikiza una feel like umefika heaven. But akaona achukue Betty awache Kanyari mwenye anasema Mungu angemchukua. Watu wangu, kuna sababu. Kuna sababu. Na sababu yenyewe maybe tutakuja kuiona ama pia tukose kujua ni gani. But for sure, Kanyari akikosa ku take action, akikosa kuchange, hiyo mambo ya kushindanga akiongea itamsaidia. Na in that nini, kwa hiyo pilka pilka ya kuongezwa vitu anaongea, anaweza jipata tu ameongea kitu na akacurse watoto wake. Anaweza ongea kitu tu ni kama tu ameongea kimchezo mchezo, laana kwa watoto. 'Cause yeye atakuja kuambia pale kwa kanisa, amjui ile time ako peke yake anakaa akisema nini kuhusu wale watoto. Yaani nashindwa katikati yake na mtoto ni nani anapaswa make decision, ni nani anapaswa akisema, akikohoa watu wanasikia. Ni watoto waseme asikie, ama ni yeye aseme watoto wasikie wafuate? Akikosa kuamka, hao watoto watapotelea. Kama Sky anaweza simama hivi aongeleshe babake vile alimuongelesha, vile zile majina anamuita, anamrefer to this man, eh? That's him. Ni nini ingine hawezi fanya? Ni nini hawezi ambia Kanyari? Wewe, guys, what do you think? What do you think about that story? 'Cause we, watu wangu, let me know what you think. Don't forget to subscribe, like, share, comment, turn on the notification bell for more videos from this channel so that anytime, guys, I get to upload, YouTube will notify you. So don't miss out. Tupatane kwa the next video. Bye bye.